Majina anaitwa Hamza Saidi Punja, mkazi wa Nanjirinji A. Na hapa darajani Mbwenkuru kama unavyoona, kulikuwa na changamoto kwenye siku za awali, hususan mafuriko ya mwaka huu, na hili swala lilipelekea njia kuziwia baina ya watu wa Ruangwa na watu wa Kilwa hadi kufikia hatua sasa ya kipindi fulani ilikuwa pikipiki zinavushwa na maguta, ina maana ilikuwa hapapitiki kabisa, mawasiliano yalikuwa hakuna, gari kutoka Ruangwa kuja upande wa Kilwa ilikuwa hamna. Ila sasa hivi huyu kampuni ya Ngambale Transition ina maana imefikia hatua yeye alikuwa ameanza swala la kuchonga kutoka Kilanjelanje mpaka kufikia ng'ambo ya daraja huku upande wa Kilwa, akitazama upande wa huku Ruangwa. Sasa alipofika hapa palikuwa papitiki kabisa. Amefikia hatua yeye kuna sehemu akatoboa pembezoni ya daraja hili la zamani, baada ya kukatika ile daraja akatoboa huku pembeni ambapo palikuwa papitiki hadi kutokea upande wa kule. Ina maana sasa hivi hapa kama ulivyoona guta zinapita, pikipiki zinapita. Kwa hiyo kuna wale matumaini ambayo tumeiona kupitia hii kampuni, na watu wa TANROADS naomba shirikiane ili mradi huduma hapa iweze kuendelea. Kwa hiyo tuna imani na hii na kampuni na imetugia matumaini kwenye swala la kutoboa hapo kupitisha kama hivi ulikuwa mnaona mnapitika kwa hatua ya awali, lakini pia msishie hapo, tunaomba jitihada zenu kama serikali na kampuni hiyo ya Ngambale ikishirikiana na TANROADS tumalizie swala la daraja hapa ili maisha yaweze kuendelea, kwa sababu baada ya yeye Ngambale kutoboa hapa kwa dharura, ina maana hadi gari sasa hivi kutoka Ruangwa kutoka huku Newala inakatiza kufika Nanjirinji, ina maana kitu ambacho hadi gari ya daa humu inapita kwa sasa. Kwa hiyo kuna hali fulani ya matumaini na hii kampuni, tunaomba kama serikali na kama TANROADS waendelee kumwamini huyu kampuni ya Ngambale ili mradi aweze kumalizia swala la daraja hapa kiunganishi ili huduma ipatikane kwa wakati, kwa sababu mwanzo hapa tulikuwa hapapitiki kabisa, lakini sasa hivi kama ulivyoona guta inapita, pikipiki inapita.
Sawa sawa.
Kwa jina naitwa Ali Mbujite, natokea Nanjirinji A. Kwa hali saizi ilivyo inatia matumaini kwa sababu tayari tumepata afueni, gari zinapita, ila tunaomba tu serikali nayo jitahidi iendelee kutuboreshea tupate kivuko kilichokuwa bora na sahihi. Kwa hiyo tunachoomba serikali iangalie hili hali, kwa sababu sisi maisha yetu yote ambayo tunaishi Nanjirinji tunategemea sana kutoka Ruangwa na huduma zetu ni jirani kwetu. Kwa hiyo tunachoomba serikali tuangalie juu ya ili tuwekee daraja tupite kifuku na kiangazi. Kwa hiyo ushauri wangu au maombi yangu juu ya serikali ni hilo. Asante sana.
Hapo mambo umeongea fresh.
Jina naitwa Isa Bakari Bungu, mkazi wa hapa Nambilanje, wilaya ya Ruangwa. Lakini pia niko hapa kwa ajili ya kazi ambayo imenileta hapa. Lakini pia kama unavyoona, kwanza natoa shukrani kwa upande wa serikali na pia kwa usimamizi wa TANROADS ambao mara ya kwanza hapa kati ya ng'ambo ya wilaya ya Kilwa na Ruangwa kidogo ilikuwa changamoto, watu walikuwa wavuka kwa miguu wala kwa magari wala kwa pikipiki. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa mpango mbunifu ambao TANROADS wameweza kuibuni njia ya muda mfupi ya kutupatia mahitaji watembea kwa miguu, pia utembea na bodaboda na hata gari za daa na nyinginezo pia zinapita hapo. Kwa hiyo tunashukuru, lakini pia tunaomba serikali pia iendelee kutufanyia mpango mzima wa kuimarisha hii daraja ili baadaye itusaidie ya kupita moja kwa moja. Kwa hiyo tunasema asante sana, nashukuru.